Yes, mwana 69 Media, karibu sana. Mimi ni Double 13, of course, ukiwa mwanafamilia 69 na usha subscribe hapo unakuwa ni bloodline kabisa na unakometishi zaidi na zaidi. Leo tuko na ugeni mkubwa sana, ugeni wa heshima, ugeni wenye brandi kubwa Tanzania, ugeni ambao DNA yake ina watu wengi ambao wanafanya vizuri, ugeni ambao tukiongea vingi huenda tukapitiliza kwa kile ambacho kizuri ametuletea siku ya leo. Mayton, karibu sana ndugu yangu.
Yeah. Asante sana my brother.
Unyama fresh kabisa, drip check iko vizuri, mitupiwa maana
Unyama sana. Fresh, Mungu abariki. Bwana mimi namshukuru Mungu. Kama unavyoona.
Bwana, karibu karibu sana. Kwanza ni wakati nafuatilia ile ngoma yako mpya nikapendezwa na ideas za video wakati inaonekana. Kuna sehemu shika na kioo hivi unaimba, nikasema siku hizi idea ni nyingi sana, hasa katika upande mzima wa visuals na nini.
Yeah.
Idea ya video ilikuwa na ya director ama wewe mwenyewe?
Ile moja kwa moja kabisa kwamba ni mimi niliwaza kitu kama kile, lakini pia kutokana na ushauri tofauti tofauti kwa directors na watu ambao nilikuwa nao nyuma yangu.
Okay.
Ndio tukapata kitu kama kile pale.
Sawa sawa.
Japokuwa sio kikubwa sana lakini alhamdulillah.
Ah, kikubwa imeonekana. Bwana, Yamoto Band nasemaje kwanza?
Aya, Moto Bendi fresh tu, salama tu.
Iko vizuri kabisa.
Iko vizuri ya.
Wasanii wa Yamoto Band ambao wako sasa hivi na mnaangalia wasanii wa Yamoto Band ambao walipita kipindi kile, taswira huwa inakuja ipi?
Yep.
Yaani ukiona akina Slay, akina Mbosso wamepiga hatua and then nyinyi ndio mpo katika hatua ya kufikia kule ambapo wao wamefika, huwa inakuja taswira gani kwenye muziki wao?
Taswira tunayoiona sisi ni mafanikio mbele yetu kwa sababu tunaamini tupo mikono salama.
Yeah.
Kikubwa inakuwa ni kutengeneza kazi nzuri, so juhudi, kumuomba Mungu sana na nidhamu kwa wingi.
Okay.
Kwa taswira iliyopo mbele yetu ni mafanikio. Japokuwa hatujui mafanikio tutafikia lini, lakini taswira iliyopo mbele yetu ni mafanikio.
Sure. Wewe ni mkazi wa Temeke?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu ndo nipo maeneo hayo kwa sasa, ila sio mzaliwa. Sio mzawa.
Wasanii wengi ambao wa Yamoto Mkubwa na Wanawe huwa makazi yao ni Temeke. Yaani wanajiuliza hii ni kwa nini huwa hivi yani? Yaani msanii ambaye yuko Mkubwa na Wanawe huwa yuko maeneo ya Temeke. Kwani wasanii ambao wanatoka Kinondoni, wanatoka Masaki wapi, huwa hawawezi kupata nafasi Mkubwa na Wanawe?
Ni kwa sababu unajua mzee huwa Mkubwa Fella huwa anachukua watu tofauti tofauti na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama mimi hapa, mimi alinitoa Kigoma ujue.
Kigoma.
Kigoma. Kwa hiyo unapotoka mkoani hauwezi ukafika huko ukaanza kuwaza ngoja nikauze nyanya nikauze maharage. Inabidi ufocus na kile kitu ambacho amechokuleta bosi.
Okay.
Unaona, kwa hiyo anakuchukua na kufikisha mpaka kwake, unakuwa unaishi katika eneo lake. Na ukiishi katika eneo lake wewe Mkubwa Fella ukiangalia na Temeke. Kwa hiyo utajikuta umeshakuwa mkazi wa Temeke. Umeelewa? Au ambao unaongea kwamba kutoka Kinondoni kwenda wapi ni kwa sababu anaweza akawa anakuja anaondoka. Mbona wapo wengi sana huwa wanakuja wanaondoka wanakuja, lakini wapo wale ambao unajua kabisa wa kituoni pale pale. Kwa hiyo walio wengi sana ukuta wanaishi pale kituoni na kituo kipo Temeke.
Okay.
Umeelewa? Hiyo Temeke ndio Mbagala pale Kilungule kwake kule. Kwa hiyo ndio huko ukuta watu wote wapo katika eneo lake. Kwa hiyo kila mtu anasema bana mimi nakaa Temeke, nakaa Temeke, nakaa Temeke kwa sababu ipo Mkubwa naye pale pale. Na washangaa kwa anatokea anatoka Bunju, anatoka Gongo la Mboto, lakini akishakuwa katika Mkubwa naye pale kwenye kituo unaonekana kama mkazi wa Temeke.
Okay. Kwa hiyo bosi unamwongelea ni Mkubwa Fella ambaye ndo anasimamia Yamoto Band.
Ya Mkubwa Fella. Yeah.
Lakini pia kuna wasanii wapo Mkubwa na Wanawe.
Ya, hapo kuna hapo hata niweke sawa, kuna Yamoto Band alafu kuna yani boss wa Mkubwa na Wanawe. Ukizungumzia Mkubwa na Wanawe tayari hiyo ni niseme kituo. Umeelewa? Kama shule. Kwa hiyo kuna namna ukianza kuona kama unaanza kuimprove vitu fulani, unaweza ukapandishwa cheo kaenda Yamoto.
Okay. Yaani ukiwa Mkubwa na Wanawe ukifanya vizuri maanake unakwenda Yamoto.
Ya Moto. Kama ilivyokuwa before kwa madada sita wale.
Yeah.
Walikuwa kadhaa, walikuwa watano. Kuna baadhi yao, kuna mmoja wao alikuwa hapo chini, ila alipofanya vizuri wakamwona sasa huyu anafaa, akapandishwa cheo akaenda, wakawa sita, wakawa madada sita.
Akaenda juu.
Kwa hiyo hata sisi ndio hivyo.
Okay.
Kwa hiyo unashangaa mtu anaweza akawa chini sana, ila ukifanya juhudi, bosi anaona juhudi zako, unapandishwa cheo, unaingia Yamoto. Yaani Yamoto sio ya watu wawili, sio ya watu watatu, sio ya watu wanne, sio ya watu yani hivyo. Bosi akijisikia tu huyu anafaa, anapandishwa, anaongezeka.
Okay.
Hivyo.
Na Mkubwa Fella huwa mnakutana naye, yani huwa anatembelea katika mazoezi yenu labda kuonyesha support?
Yaani unapozungumzia bosi, unajua bosi Wewe huwezi kufanya investment, huwezi kufanya uwekezaji sehemu yoyote alafu ukashindwa kwenda kufuatilia miradi yako inaendaje. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida sana. Alafu ukizingatia tunaishi katika nyumba yake. Sasa kwenye nyumba yako usije tena inakuwaje? Inakuwa sio rahisi hivyo vitu. Kwa hiyo ni kawaida sana wewe sisi kuja kuangalia. Hata ikiwa biza mambo yake mengine, lakini kuna wakati nakumbuka kuna wanangu kuja nikawacheki.
Na siku mbili hizi haonekani.
Yupo labda mitikasi yake tu na mambo mengine.
Okay.
Yeah.
Hakuna pressure kubwa kwa nyinyi ambao ni Yamoto Band sasa hivi kulinganisha na wale ambao walipita. Yaani hakuna pressure ambayo inawaandama ama jina kuwa kubwa kuliko nyinyi ambacho mnakifanya sasa hivi. Ukiangalia watu ambao wamepita kina Mbosso, Aslay, kina Beka, ile pressure ambayo wao walipitia na kufanikiwa, jina ambalo mnalitumia sasa hivi sio la moto.
Mimi naweza niliweke sawa. Hiyo mitazamo huwa inakuja kwa mashabiki.
Okay.
Ya, kwa mashabiki ndio huwa wana hizo taswira, kwa sababu huwa wanaangalia hao wanaitwa Yamoto na wale wanaitwa Yamoto, ila wanasahau kwamba kuna kitu kimoja, labda kwa mfano Msondo au Twanga Pepeta tu mfano. Twanga Pepeta wale pia ukiangalia walioanza nayo na ambao hapo sasa hivi vitu vile tofauti. Kuna mpaka vijana sasa hivi. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba Twanga Pepeta tabaki kuwa vile vile. Kwa kama Yamoto Band sisi waliondoka mabrother zetu. Ni baada ya kuonekana washafanikiwa, washakuwa wakubwa. Unajua huwezi kukaa tu kwa ukakaa sehemu tu miaka yote, alikuwa kuna wadogo zako wengine wanataka nafasi.
Sure.
Kwa hiyo ukisha improve vitu fulani unaondoka, wanapandisha watu wengine. Kwa hiyo pale ni kama sehemu, kama kituo cha shule, unafundishwa. Ukishaanza kuwa elimu yako, bosi akiona kwamba huyo elimu yake inatosheleza, aende akatafuta maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo anakuachia, anaongeza watu wengine.
Au timu ya mpira yani.
Kwa hiyo si pale hata sisi tupo pale tunafanya. Bosi akiona sasa hapa tayari hawa washafanikiwa, inabidi niangalie watu wengine tena wapandishe. Sababu watu hapo mtaani wengi ujue.
Sure.
Alafu wanataka nafasi. Kwa hiyo akiwa sisi tupo tayari, atachukua watu wengine atapandisha, sisi tutaenda kuangalia maisha mengine. Yeah.
Ushakutana na comment yoyote ya mtu kukufananisha wewe na Mbosso? Aidha kimuonekano ama kisafari yako ya muziki, mtu kukufananisha wewe na Mbosso?
Hiyo hapo hiyo bana. Wajua kwenye industry kufananishwa ni kitu kizuri. Alafu ukiwa unafananishwa na watu ambao tayari washaenda, inakuwa kitu kizuri zaidi kuliko kufananishwa na mtu ambaye unaona huyu bwana mbona analima mchicha ukafananishwa naye, inakuwa inakatisha.
Okay.
Mimi hizo movement nazipitia, nafananishwa, lakini na mimi hatufanani sana. Hatufanani sana, lakini watu wanasema tunafanana na sio Mbosso tu. Kuna namna kwa mavazi nikivaa nini na wanifurahisha tena na Rayvanny.
Rayvanny.
Kwa hiyo na huwa hivyo yani, wanafananishwa hivyo.
Watu wanakufananisha. Sio kwa ubaya lakini kwa uzuri wa kile ambacho wanakifanya.
Sio kwa ubaya, ni kwa uzuri. Na mimi nafurahi kwa sababu ni my brothers ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava na wanaendelea kufanya vizuri, wana mambo makubwa wanayofanya kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo mimi na enjoy na furahi. Kama nafananishwa nao basi ndani yangu kuna kitu.
Okay.
Yeah.
So turudi kwenye EP ambayo inakwenda kuzinduliwa kama sikosei, eh?
Up.
Yeah, kuna EP inakuja na Mayton muhusika kwenye EP. So ongea na mashabiki kwanza, utuelekeze kile ambacho umekuja nacho na kitu ambacho umewaandalia wale ambao wanataka kwenda kusikiliza muziki mzuri.
Okay. Mimi naweza nikasema yote na yote, yani neno moja ndio linabeba wingi wa vitu.
Okay.
Naweza nikasema tarehe 22 tu aje pale Mikumi Lounge Chamazi, pale ndo atapata ukweli wote. So EP yetu inaitwa Mjanja. So ukitaka ujue ambao ujanja umefanyika huko ndani, inatakiwa usogee pale usikilize ngoma moja moja.
Mjanja.
Umeelewa? Kwa sababu pale tutatengeza live, tutatengeza burudani tofauti tofauti. Kwamba mle kwenye EP kuna singeli, kuna afrobeat, kuna zuku, kuna mabaibuda. Kwa hiyo ni EP ndogo lakini nimejitahidi kutengeneza kwa weledi wa kazi wa akili yangu, niangalie na natoa kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akija pale atasikiza burudani tofauti tofauti, na ngoma ambayo itakayofaa kuimbiwa kwenye live itaimbwa kwenye live.
Wewe ni mkali sana live,
Kadri ya uwezo wangu.
eh? Kidogo basi sasa ndugu yangu.
Unaona bana?
Unajua kuna muda, kuna muda.
Na ngoma itakayofaa kupigwa kwenye playback itapigwa kwenye playback.
Kuna muda.
Singeli ikifaa kupigwa na ma DJ, sio ma DJ wa singeli. Unaona mtu yuko hapa tu.
Umekiwasha.
Kwa hiyo itapigwa kwenye DJ.
Hatari sana. Umesema kwenye live hapo, ila kidogo tu nini, tuseme na mashabiki, kidogo nasema nao.
Okay. Sasa hapo unaweza ukachagua wewe upige ngoma ya Kiamoto au nipige ngoma ambayo nilifanya mwenyewe. Yaani hapo nakuachia uwanja wewe sasa.
Sasa hapo Unyamwezi zinakuwa kupiga kwako.
Au sio?
Ili hiyo tarehe ngapi hiyo mashabiki wakija pale aseme bwana, umshikaji si ndio yule pale.
Okay. Mwili unazorota, Machozi yanibubujika, akili inachoka, kila kukicha vita, nilalapo na weweseka, vitu ninavyopitia, ipi yangu nyota au ya punda ya kimateke, labda ndo maana thamani ya nazi. Bwana.
Hatari sana.
Unaweza kumaliza kila kitu ukasema tushasikia tayari.
Inatosha hiyo.
Wewe bora waje wapate ukweli.
Bana, umetisha kwa hiyo sauti ambayo mimi nimeisikia hapa. Ni unyamwezi sana, umetisha vibaya mno.
Thank you.
Una chawa?
Bana hiyo neno la chawa.
Maana siku za muziki hauwezi kwenda kama huna chawa.
Una chawa. Naweza kusema mimi na familia ambayo ipo nyuma yangu tu wanatia support na moja ama nyingine, siwezi kusema chawa, sina chawa.
Una manager?
Manager ndio hapo Beka Mswazi.
Na Beka Mswazi ambaye manager wako anakusimamia.
Na huyo sio manager wangu mimi tu. Manager wa kituo cha Mkubwa na Wanawe.
Wote yani.
Kwa hiyo leo nimekuja mimi hapa Mayton na project zangu hizi hapa, Beka Mswazi, kesho atakuja mtu mwingine hapa wa Yamoto Band.
Okay.
Na yeye atakuja huyo Beka Mswazi.
na huyo
Ama kuna amebadilika basi huyo atakuwa ameagizwa tunaenda mpeleke kijana, labda manager ana mambo mengi.
Okay. Kwa hiyo ndio mtu anasimamia kila
Yaani huyo kapewa, wanasemaga kapewa mikoba. Bosi, yani Mkubwa Fella hawezi kuacha mambo yake mengine tena. Ngoja basi nenda kwenye media. Ashafanya tayari kwa my brothers, kwa sisi tushazunguka naye sana. Kwa hiyo bana ondoka na vijana. Kwa hiyo kitapopomshinda yeye atapiga simu saa mkubwa bana, mimi sehemu fulani nimekwama. Atampa maelekezo.
Kusaidia.
Yani hivyo.
Sawa sawa. Hivi karibuni bwana kuna sakata ambalo linaendelea sana kwa sababu ni moja kati ya wale ambao wamepita Mkubwa na Wanawe Yamoto Band.
Yep.
Uzuri kwa aliongelea Mbosso kwenye kibao chake cha Power ambacho amekifanya kimefanya vizuri kwenye digital platform kimefanya vizuri sana, lakini ikaja kuonekana baadaye kwamba Diamond alitia verse. Yani kama alitia verse na melody alitengeneza ya wimbo. And then baadaye pia kuna stories kasikika kwamba Diamond amechangia 50% ya Power, kitu ambacho Mbosso alikuja kupinga na kusema kwamba Diamond hajatunga 50% ya wimbo wa Power. Baadaye pia stories zimekuwa nyingi zaidi. Mbosso amekuwa attacked na watu wa karibu wa Diamond wakisema kwamba wanataka verse yao irudi kwenye wimbo wa Power. Wewe kama msanii ambaye umetoka kwenye roots ama mizizi ambayo amepita Mbosso Khan, una nini cha kuzungumza kwenye hili jambo?
Mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu wajua wakubwa zetu. Alafu huwezi jua wao katika mioyo yao wamefikia wapi.
Okay.
Unajua. Lakini kwa uelewa wangu mdogo na uwezo wangu mdogo wa kufikiria, naweza nikasema kwamba hakuna kosa msanii kumsaidia msanii mwenzake. Umeelewa? Kwa mfano kama ukiwa unatengeneza project, unakuwa na tofauti tofauti studio. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa umepata melody yako nzuri sana.
Okay.
Lakini pia akapatikana mtu aka freestyle pale, akapita melody ukasema ah, mbona melody kali zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo akana kubless kile kitu akamwambia bana, hem jaribu kupita hivi. Alafu kile kitu kinakaa, unachukua unaweka, kwa sababu sio kwamba wewe huwezi kutengeneza. Umeelewa? Unaweza kutengeneza, lakini kwa sababu umeona ni kitu kizuri na kwa muda ule pale na yeye yupo katika nafasi ya kukusaidia upate kitu kizuri, basi unaweza kukitumia kile kitu. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna ubaya, ila huenda kwa Nasibu ambaye ni brother Diamond na kwa Malomboso, kwa Mbosso Khan, mimi nadhani huenda akawa hana tofauti hapo katikati sasa. Unajua hizi issue zinatengenezwa na watu na mashabiki au na watu ambao wanazunguka kama umeosema wewe. Kwa hiyo huwezi jua hapa nyuma yao kuna nini, lakini mimi nadhani hakuna ubaya wa mtu kumsaidia msanii mwenzake.
Okay.
Yaani msanii kumsaidia msanii mwenzake.
Ni kawaida.
Hakuna shida ya.
Hamna shida. Ushawahi kuchangia kwenye wimbo wa msanii yoyote? Yaani kutoa melody labda mistari?
Yaani naweza nikasema sio kuchangia, mimi huwa kuna project mpaka huwa ninaandika, mtu anakupigia simu, dogo wangu kuna project, hebu sikiza beat, unaweza kunipatia kitu. Unaandika, unamtumia. Wakati mwingine unaenda kabisa studio unatengeneza demo, unamtumia. Sikiliza hiyo brother, kama ni nzuri, anapita nao, sema marekebisho, anafanya marekebisho. Kwa hivyo huwa tunafanya hivyo. Japokuwa sio vizuri kuwataja.
Okay, yaani unaachia tu kwa sababu ni support labda pengine unaionyesha.
Ya, yeye ukiona mpaka mtu anakucheki hivyo, na maana anaamini katika wewe. Kwenye uwezo wako. So unaweza kaandaa kitu ukamtumia akasikiliza. Sema marekebisho, anafanya marekebisho.
Yeah.
Yeah.
Okay, story ni nyingi sana tumefanya na Mayton hapa. Naamini kuna vingi tumezungumza.
Yeah.
Vingi sana tumezungumza. Lakini naamini pia kila mwanaume mwenye ndevu zake hapa Tanzania anakuwa anapiga shout out za nguvu kwa mpenzi wake ambaye anamtazama. Baby mama anasemaje? Kuelekea kwenye EP yetu.
Mimi naweza nikasema upande wa baby mama hapo tupache kidogo. Tupache kidogo sababu hatujabarikiwa kuoa. Unaweza ukasema hivi na hivi, mwisho wa siku akaja kuharibika mambo. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulikuwa naye sasa hivi.
Hapo tupache kwa bibi mama.
Ulikuwa naye sasa hivi muamini yani.
Brother, hapo tupache, nitainuka.
Au usiinuke.
Nitaondoka.
Usiinuke. Yaani umwamini
Hapo tupache, nitaondoka. No.
Wasanii wengi mnakataa sana hivi vitu, kwa nini?
No comment. Kwa sababu hata tukienda kwenye interview ya moto, tukiwa crew nzima, tukiwa na bosi wetu, hizo issue huwaga tuongeleagi kabisa. Umeelewa? Hata Mkubwa Fella leo aje kwenye interview muulizie, "Wale ya moto pale, mtu ashaoa au hivi na hivi?" Hilo jibu hawezi kukupa.
Okay.
Na sijajua kwa sababu gani. Kwa mimi siwezi kuongea kitu ambacho bosi mwenyewe huwa akiongelee. Yeah.
Kwa sababu wanawake wanakuwa ni wengi wanaofuata kwenye mashows nini.
Ya wale mashabiki. Mashabiki wanafuata muziki.
Mtu akikutunza laki nini na namba ya simu anaandika kwenye note.
Hamna, hapana. Lakini wewe shabiki amependa umechokifanya.
Unamtafuta baadaye.
Sababu enda kwa vitu anahitaji kukusupport. Unajua support zipo za aina nyingi sana.
Yeah.
Kwa sisi wasanii unaweza kuwa siku labda unataka kwenda studio, labda usafiri, labda una mafuta nini.
Okay.
Hivyo. Kwa hiyo hao mashabiki wapo wanapenda muziki mzuri. Yeah.
Kwa hata mpenzi wako ulikuwa naye sasa ni shabiki yako.
Nishakwambia hapo tupaache.
Shabiki yako, mpenzi wako wa karibu.
No comment.
No comment. Lakini unampenda. Hapo anakutazama yani unampenda.
Nampenda.
Ah, basi. Kama unampenda limeisha, ni yupo na anakusupport. Bwana Mayton, nakupa swali. Kwa mfano, tuseme mfano. Okay, Mayton wewe una wazee wako.
Yep.
Mko wanne. Mtoto wa kwanza anaitwa January, wa pili February, wa tatu March, wa nne anaitwa nani?
Rudia. Umesemaje hapo?
Kwenye familia yenu mko wanne. Na wazee wako kabisa ni baba na mama wameanza familia vizuri kabisa. Wakachukua na mjengo. Mtoto wa kwanza anaitwa January, wa pili February, wa tatu March, wa nne anaitwa nani?
Sasa hapo
Kesi ishakuwa ngumu.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ishakuwa ngumu, eh?
Kitu unaweza kuwa kijua kwenye interview ukiulizwa. Hapo sasa katoka nje hapo nikajua.
Kwa hiyo tunamaliza hivyo, usio kesi ishakuwa ngumu.
Tuishia, kesi ishakuwa ngumu.
Bwana, shout out za nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini Mayton, waambie ngoma zako wanazipata wapi kwa wale mashabiki ambao wanatamani kusikia ngoma zako?
Mimi nadhani kwa digital platform zangu nyimbo ambayo iliyopo ni moja kwa sasa. Ila nadhani tarehe 22 utashuka mzigo wa kutosha kwa sababu EP ina ngoma takriban 7.
Okay.
Kwa nadhani kwanza tarehe 22 watapata burudani ya kutosha, ila waendelee kutembelea kwenye digital platform zangu.
Okay.
Wakasimu hata hiyo ambayo ipo inaitwa Naumia, ili baada ya hapo mzigo utakaposhuka waweze kuupata kwa usahihi.
Ni vigongo tu.
Na Instagram natumia Mayton_tz, Facebook Mayton_tz, pote yani natumia, yeah, hadi TikTok.
Yeah. Hivyo hivyo tu. Bana, shout out za nguvu kwa wewe ambaye tayari ushakuwa mwanafamilia 69 Minutes 13 na sign out. I'm out.